Kingalame. Waziri Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa George Simbachawene amezitaka halmashauri ambazo hazijaunganisha mifumo ya ukusanyaji kodi kwa njia za kielektroniki kufanya hivyo mara moja kwa lengo la kudhibiti vitendo vya rushwa na kuongeza mapato ya serikali. Akizungumza katika kipindi cha siku 100 za serikali ya Rais Dr. John Magufuli kinachorushwa na TBC, Waziri Simbachawene amesema kupitia ukusanyaji wa kodi kwa njia ya kielektroniki mapato ya serikali yameongezeka maradufu.
95 ya halmashauri zote zimefunga system hizo, lakini bado nataka kufahamu zaidi ufungwaji ule, kwa sababu sasa nchi nzima iko na imeunganishwa na mkongo wa taifa. Kwa hiyo ufungaji wa system hizi za kielektroniki ni dhahiri, ni rahisi na inawezekana mahala popote pale kuweza kufanya hivyo. Wako wengine wanabishabisha, lakini tumewawajibisha na tumewaagiza kwamba wafanye hivyo, na deadline ilikuwa tarehe 16 ya mwezi uliopita. Tumewaongezea muda na changamoto zile walizokuwa wanakutana nazo tumehakikisha kwamba tunawasaidia kuhakikisha kwamba wanaingia na malipo yote yanakusanywa kielektroniki.
Simbachawene amewataka madiwani kote nchini kusimamia mapato katika halmashauri zao pamoja na kushauri matumizi bora ya fedha za halmashauri.
Makusanyo kwenye halmashauri ni makubwa. Kwa mfano, makusanyo ya kodi ya mazao, kwa mfano ushuru wa mazao. Ushuru wa mazao ni ushuru mkubwa sana. Ukikusanya vizuri usipotee, unaweza kusaidia kuingiza mapato mengi. Lakini kuna kodi za majengo. Kodi za majengo kwa mfano kwa mijini unaweza kukusanya ukapata fedha nyingi sana. Lakini kuna ushuru ule wa service levy ambayo namna inavyokusanywa kusanywa bado tunajaribu kudhibiti zaidi na kujipanga zaidi kuhakikisha kwamba tunapata mapato makubwa sana. Nikwambie tu na niseme mbele ya Tanzania hapa, kwa mfano manispaa ya Ilala makusanyo yake kwa mwaka ni bilioni 55. Sasa kama manispaa ya Ilala inakusanya bilioni 75, Kinondoni bilioni 38, Temeke bilioni kama hizo hizo 18 hadi 25 kwa nyakati tofauti. Arusha bilioni 14 hadi 18. Sasa kama makusanyo haya yapo, je, kwa nini unaikuta shule iliyopo kwenye manispaa hiyo watoto wanakaa chini? Hizi fedha kipaumbele chao ni kipi? Najiuliza, madiwani walioshinda uchaguzi huko wanakuwa wapi? Kutokuwa na vipaumbele vinavyotatua matatizo yanayogusa jamii.
Aidha, Waziri Simbachawene amesema serikali ina mpango wa kuboresha mfumo wa ufuatiliaji kutoka serikali za mkoa kuzisimamia halmashauri za wilaya kwa lengo la kuondoa ubadhirifu wa mali za umma na kuharakisha maendeleo. Amesema katika kipindi cha siku 95 serikali imeokoa zaidi ya shilingi bilioni 4 kwa kuzuia safari za nje zisizokuwa na lazima.